Na uchumi. Wafanyabiashara wakubwa katika eneo la mtaa wa Kongo Kariakoo jijini Dar es Salaam wamelazimika kufunga maduka yao baada ya wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga kutanda nje ya maduka yao huku wakishinikiza kuendelea kufanya biashara zao mbele ya maduka yao licha ya manispaa ya Ilala kutoa agizo la kuwaondoa machinga na kuwapeleka katika maeneo rasmi ya kufanyia biashara zao. Tupate taarifa kamili.
Channel 10 imefika katika eneo la mtaa wa Kongo na kushuhudia maduka yakiwa yamefungwa huku wafanyabiashara wadogo wakiwa wamesimama na wengine wakiwa wameyazunguka maduka hayo, huku jeshi la polisi likiwa limeimarisha ulinzi na usalama kwenye eneo hilo. Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara hao wameelezea kuwa hawajakataa agizo la manispaa, bali wanachopinga ni kutokupewa muda wa kutosha wa kuhamisha bidhaa zao pamoja na kuhamishiwa katika masoko ambayo miundombinu yake haijakamilika.
Sisi pia Watanzania tunasomesha watoto wetu kupitia hapa, tunasomesha watoto wetu kupitia hapa. Haturuhusiwi, ila utaratibu ufuate. Mimi ni binadamu. Je, wanavyoniambia nipeleke huko hapa, wanasema kijiji gani wanaita Kivule, hakuna huduma yoyote ya msingi. Kwanza hata mtu yoyote anakuja kununua bidhaa Kariakoo, anapelekwa huko, hakuna nyumba, kuna nini, tutaenda kuuza nini?
Sisi hatujakataa kuondoka, ila kwa mipangilio bwana, mnatoka hapa mnakwenda sehemu gani? Kuna nini? Tunakaa kama binadamu. Unaona? Sisi hatujakataa kuondoka, lakini kwa kama vita sasa.
Ukiwatoa hapa wakiingia mtaani, wizi unazidi, eh. Kwa hiyo kwa kweli huwa wanasaidia kiasi fulani, kuna mama kupata nguo nini za watoto rahisi rahisi.
Sasa hivi muda Ilala pale pamejaa, utaenda sijui uko wapi huko nako sasa hivi kumejaa, sisi tutaenda wapi? Hapa tuna watoto tunasomesha, watu wanaenda shule, tutafanya sasa hivi.
Manispaa ya Ilala ilitoa agizo la kuwahamisha wafanyabiashara wadogo maarufu kama machinga ambao wanafanyia biashara zao katika eneo la Kariakoo na kuwatengea maeneo ya kufanyia biashara likiwemo soko la Tabata Muslim, Kivule, Ukonga Magereza pamoja na Kigogo Freshi. Hali ya ulinzi na usalama imezidi kuimarishwa katika mtaa huu wa Kongo ni kutokana na manispaa ya Ilala kuwataka wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga kuondoka katika maeneo haya na